Kuishi kwa macho ya Mungu ni kutekeleza alilokupa. Hakuna roho inayokuja duniani haijapewa wajibu. Wewe ni roho, umeletwa duniani, kuna wajibu unaotakiwa kufanya. Huo wajibu hupati duniani, uko kwa Mungu. Na kama uko kwa Mungu, anayepima maisha yako umeishije duniani ni Mungu, sio wanadamu. Hata dunia nzima ingekusifia, ingekuabudu, ingeona mambo makubwa uliyoyafanya, lakini Mungu akipima anaweza kaona hujafanya chochote. Yaani duniani umekuwepo ila hujaishi. Kuishi duniani ni kuliishi kusudi la Mungu, na hapa inatakiwa kila mtu alijue. Kwa hawa watu wako kwenye utumwa wa Misri, walikuwa wanaishi maisha ya Wamisri, walikuwa hawaishi maisha ya kwao. Maisha yao yalikuwa yamefungwa kwenye agano lao lililokuwa limefungwa na Ibrahim kwa ajili ya vizazi vyote. Ndiko maisha yao ya wana wa Israeli yalikuwa yamefungwa. Na maisha yako yamefungwa kwenye agano ambalo Mungu ameliweka ndani yako kusudi. Lile ndilo kuliko na agano, na mfumo wako wa maisha unatengenezwa huko. Mfumo wako wa maisha, wewe hauko duniani, uko kwa Mungu aliyeweka ndani. Kilichoko ndani ndicho kinachokutengenezea mfumo wako wa maisha, uishije, na discipline ya kwako, nidhamu yako binafsi. Na ukiwa hivyo hutaweza kuiga maisha ya mtu yeyote. Kwa wana wa Mungu, mfumo wao wa maisha unatoka mbinguni, hautoki duniani. Unatakiwa utoke mbinguni, sisi ndiyo tuuelekeze ulimwengu uishi namna gani. Sasa ukiishi nje ya kusudi la Mungu, huishi maisha yako. Maisha yako yako wapi? Maisha yako yako ndani ya kile alichokiweka Mungu. Na ndio maana anapoenda kuwakomboa hao wana wa Israeli, hata familia zao zilikuwa haziishi maisha ya kwao kama familia, bali walikuwa wanaishi maisha ya Wamisri. Watu wengi kwenye kanisa wanaishi maisha ya duniani, hawaishi maisha ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawajalijua hata nini. Hata mtu akikuuliza nini Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya ulimwengu huu, mwingine hana jibu.